Mifugo ni moja ya sekta muhimu inayotegemewa na wakazi wa wilaya Magu katika suala zima la kiuchumi, lakini mifugo hiyo kwa sasa imegeuka kero.
Ng'ombe wanavuruga mazao ya watu, lakini pia wachungaji wanapiga watu huko, na kesi nyingi zinatokea mtaani wangu, kwa sababu mtaa wangu ndio una wafugaji wengi na machungio hawana.
Zile ng'ombe zilipo zimezungukwa na makazi ya watu, zile tope zinaingia zinakwama kwenye korongo. Ukipita kuna wale ni mbu sijui nini, na wananuka, lile eneo lote linanuka. Aisee, pale kuna watu wanaishi.
Kinachofanyika hapa ni vuta nikuvute.
Changamoto inakuja kwamba wafugaji sasa ni gumzo. Mimi ni mfugaji mdogo sana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mfugaji mwenyewe nina mbuzi watatu. Je, hawa mbuzi watatu, na kwa kuwa wafugaji wamepewa siku 14 walihame eneo au mji, mimi mwenye mbuzi watatu nawapeleka wapi?
Onyo likatolewa kwa wafugaji wanaoendelea kufugia katika halmashauri hiyo na kutakiwa kuondoka ndani ya siku 14.
Wewe kama una ng'ombe wako unataka kufuga, tuonyeshe eneo lako unataka kufugia. Una eneo huko, nenda kule vijijini ambako kuna nyanda za malisho zimetengwa huko na huko vijijini hamna nyanda za malisho zilizotengwa. Eh? Sawa bwana. Hapa ni hapa, nisikilize, hapa ni mjini.
Kwa heshima na taadhima,
Na huo utaratibu na hizo sheria sijaweka mimi. Hii ni mamlaka ya mji mdogo. Huo utaratibu nimeukuta upo. Au maelekezo yalikwisha kutoka. Mlishaambiwa mnasokota viongozi hivi na hivi. Mmesikia kaja DC mpya mkamwambia mniwahi ofisini ili mniweke sawa, sijui mnifanye mkama mnanichekea chekea pale. Mimi siongeki na sina njaa. 14 days after there, huu ni mji mdogo. Hapa ni mjini hapa.
Mkuu huyo wa wilaya ambaye ameanza ziara ya kujitambulisha kwa wananzengo amekutana hii changamoto ya ubovu wa barabara.
Wakati natoka Wela Masonga, lile barabara ya kutokea Wela Masonga shuleni pale kuja barabarani Mikoroshoni pale, bajaji zinapita, lakini mpaka shikilia hivi, unaisukuma kwenye bonde hivi, ukiacha mzigo chini.
Barabara inayotoka kwa Nakaenze mpaka kwetu kule Rutale, kuna siku watu hatutapata mawasiliano. Tunaiomba hiyo barabara. Barabara ni mbovu, ni mbovu hata wakati wa mvua ikinyesha. Kuna watu wanavua samaki, mazao ya mjini yatapita wapi?
Mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini ndiyo sababu ya kuharibika kwa barabara hizo.
Kwa sasa tumeshafanya makadirio kwa barabara zote ambazo zimeathirika na mvua. Tuna barabara nyingi ambazo zinakadiriwa karibia bilioni 4. Tunazunguka mara kwa mara kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha, na hizo zote ikiwemo hii ya Wita nayo imo katika mpango wa kupata fedha za dharura za athari za mvua.